Wako msemaji aliyepita, pale ambapo kunakuwa aidha ni bahati mbaya ama ni kwa makusudi, tunapochanganya tafsiri ya maneno. Kamnukuu katibu mkuu wa CCM akisema kutumia dola. Tafsiri ya neno dola au neno dola limetoholewa kutokana na neno la Kiarabu ad-daulat, na tafsiri ya neno ad-daulat na sifa ya daulat ni mambo matatu. Dola kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ambayo neno daulat limetoholewa ndio tunalotumia sisi katika Kiswahili. Dola ni nchi, taifa, ni utaratibu wa kisiasa wa jamii katika eneo fulani. Na sifa ya dola ni mambo matatu: eneo, taifa na mamlaka ya watu. Hizi ndio sifa za dola. Sasa msemaji anaitafsiri neno dola kama vyombo vya dola. Katibu mkuu wa CCM hajasema kutumia vyombo vya dola, kasema kutumia dola, na dola ina sifa tatu. Kwa hiyo nitaka tu mwongozo wako, ama kama mheshimiwa mbunge atasema kwamba alikuwa anamaanisha kwamba katibu mkuu wa CCM alisema anatumia dola. Dola sifa yake ni watu, sifa ya dola ni taifa, na ndio chama cha siasa au mfumo wa jamii ya kuishi. Kwa hiyo CCM inatumia watu, inatumia taifa na inatumia mfumo wa jamii hiyo katika kuishi ili kuendelea kutawala.
Sawa, mwongozo huu pia nita.